Habari zenu mabibi na mabwana, leo ni siku nzuri, siku ya weekend ambayo kila mmoja atakuwa ametulia mbele ya skrini yake akiweza kufikiria dunia inaendaje, maisha yanaendaje, harakati za kimaisha zinavyotusonga, nini ambacho tunakwenda kupambana nacho sisi kama wanafamilia, hasa mababa wanapofikiria ni wakati gani waweze ku survive kwa ajili ya kuziendesha familia zao, wakina mama kule jikoni wakifikiria ni namna gani baba aweze kuleta chakula cha siku. Basi sisi kama Manye Media tumeweza kukusogezea chakula cha kiroho, na mbele yangu hapa ama karibu yangu hapa niko na mchungaji ambaye ndio mgeni rasmi kwenye kipindi chetu hichi cha leo, na atakwenda kuzungumza mambo mengi kadha wa kadha. Hivyo basi endelea kukaa hapo bila kusahau, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe kupitia Manye Media Online TV ili tuweze kuishi na wewe pia uweze kupata habari kwa muda unaoutaka, na kila habari mpya inayotembea kupitia Manye Media Online TV iweze kukufikia kwa wakati. Langu jina naitwa Kevin Diploma na hot presenter wa vipindi ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa kwa kila wakati ambavyo tutakuwa tunakuletea. Siko peke yangu, niko na wenzangu, na kila siku sio mimi tu, wanakuja watu wengine. Mgeni karibu na ujitambulishe kwa watazamaji wako ama watazamaji wetu na mafans wetu na mafans wako pia. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, kwa niaba ya watu amina.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo.
Ndio.
Mungu ameweza kutupa.
Ndio.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Morris Aminieli. Ninamtumikia Mungu, ninampenda Mungu na niko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kinyerezi, mtaa wa Kifuru. Niko hapo na mshukuru Mungu.
Mtaa wa Kifuru.
Mtaa wa Kifuru.
Kinyerezi.
Kinyerezi.
Kinyerezi iko Tabata eh?
Kinyerezi iko Tabata.
Tabata Segerea. Asante sana. Umejitambulisha kwa majina ambayo mimi kwangu kidogo yamekuwa mageni na sijajua ni kwa sababu tu ya kufahamiana sana mimi na yeye mchungaji. Lakini sijui ningependa urudilie ili na mimi ni capture moja ili nikuite Emmanuel
Aminieli.
Aminieli. Umeona eh? Mazoea huleta shida. Basi ndugu zangu watazamaji wa Manye Media, nafikiri kwamba mmemsikia mchungaji akijitambulisha kwa majina yake. Mimi nimekariri moja tu, Aminieli, lakini mengine ataendelea kutukumbusha kadha wa kadha na kadri tutakavyokuwa tunaendelea kupresent kipindi chetu na ibada yetu ya leo na somo letu la leo. Mchungaji, mimi nina maswali mawili tu kwa muda huu and then nitakupa nafasi ya utupe neno. Na kabla ya kutupa neno ama kukuuliza hao maswali mawili, ningeomba kwanza utufungulie kwa sala kwa sababu tunaenda kiimani zaidi. Karibu.
Basi Baba Mungu, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema hii na kibali hiki. Bwana Yesu, ninaomba neema ya uelewa, neema ya kufundisha, neema ya kusikika, neema ya kupokelewa. Baba, ninaomba na yeyote atakayeweza kusikia neno hili likawe neno la faraja, likawe neno la kumponya na kumbariki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante. Kwa niaba ya mashabiki wa Manye Media ama watazamaji wa Manye Media, na mimi nasema amen kwa niaba yenu. Mchungaji, karibu kwa maswali mawili. Swali la kwanza.
Ndio.
Dhehebu lako ama eneo unaloabudia wewe pamoja na waumini wako linaitwaje, na kanisa hilo la kiroho, sio la kimwili, linaitwaje?
La kiroho.
La kiroho, yes, karibu.
Okay. Mimi naabudu katika kanisa la Pentecoste kwa majina ya Freedom of the Truth. Linapatikana kama nilivyosema, liko Dar es Salaam na ni eneo la Kinyerezi, lakini mtaa wa Kifuru. Husika eneo kabisa panaitwa Mwanzo Mpya.
Mwanzo Mpya.
Ya, kwa jina maarufu G7.
Neno hilo neno la Kiingereza, hebu kwa niaba ya ambao kidogo Kiingereza ni kigumu kwao, jina la imani la kanisa kwa lugha ya Kiswahili. Tuanzie kwanza kwa lugha ya Kiingereza and then tuli translate kwa Kiswahili ili tuende sawa na watazamaji wetu.
Sawa, kwa jina la Kisukuma linaitwa Freedom of the Truth.
Yes.
Na kwa jina la Kiingereza inaitwa Ukijua kweli na kweli itakuweka huru.
Okay. Yaani ukweli uliokuwa wazi.
Ukweli ulio wazi.
Ukweli ulio wazi. Yes. Freedom,
Freedom of the truth.
freedom, uhuru wa kweli.
Uhuru wa kweli.
Uhuru wa kweli. Asante. Basi hilo ni swali la kwanza. Swali la pili. Tumekuwa na challenge za miujiza kibao kutoka kwa wachungaji kibao, haijalishi wapi dunia nzima. Kila mchungaji kwa muda huu tulionayo anataka afanye miujiza, kama sio kuruka basi kuwageuza watu waanguke, kama sio kuanguka watu wapate mapepo. Zamani wachungaji walikuwa wanayatoa mapepo, ila leo wachungaji inavyoonekana wanawapa watu mapepo ili waonekane kwamba wako kazini. Kwako wewe hiyo unataka kutuambiaje mbele ya Manye Media?
Kwa habari ya miujiza, ninaamini kwamba Mungu anatenda miujiza. Na miujiza ni sehemu ya kazi yake, lakini miujiza sio Mungu. Kile ambacho watu wanatamani kujua ni kwamba lazima wamjue Mungu na sio miujiza. Lakini kwa sababu imekuwa ni kivutio cha watu wengi, cha kuwafanya watu wengi wamwendee huyo Mungu, kwa hiyo wanapewa habari za miujiza. Lakini si kwamba miujiza inamwokoa mtu, hapana. Na hata leo tutaweza kuona kuna watu walifanyiwa miujiza lakini bado hawakuamini Mungu.
Okay. Kwa hiyo tafsiri yako unataka kusema kwamba
Jambo la msingi ni kuwa na neno la Mungu, sio miujiza.
sio miujiza. Kwa hiyo hawa wanaofanya miujiza wanafanya vituko.
Siwezi kusema kwamba wanafanya vituko kwa sababu sijui namna ambavyo wanaweza kufanya miujiza. Naamini ipo na Mungu anafanya miujiza.
Na mchungaji, hapo hapo katika dunia ya leo, yani watu ambao mnaowaaminisha kuhusu Mungu hawawezi kuwaamini nyinyi pasipo kuwafanyia hiyo miujiza. Ni kutokana na nini? Muda ama ni mifumko ya tabia fulani ambazo tayari tumejisukuma humo ndani kwa ajili ya kushindikizwa na vitu fulani labda kwa utashi wako?
Kwa utashi wangu nafikiri kwamba pia ni mapokeo na tabia ambayo imeibuka ndani ya watu kutaka vitu virahisi. Hawahitaji kulipa gharama, na kwa sababu unahitaji vitu rahisi, basi unapewa vitu rahisi. Hiyo inarahisisha maisha ya watu. Ni tabia ambayo imeingia ndani ya watu, lakini si ukweli kwamba Mungu yuko namna hiyo.
Mimi nataka nimuulize mchungaji kwa niaba yako, na wewe pia kama unahitaji kumuuliza basi andika komenti yako, tutashare na mchungaji and then tutajua ni kitu gani cha kukujibu. Mchungaji, kama nilivyosema, sasa hivi na zamani kipindi sisi tunakuwa tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna kuombewa, fumba macho tuombe, unaomba na baadaye mchungaji anakuambia nenda, Mungu atakuponya. Lakini sasa sisi leo wachungaji wanatuponyea mbele ya madhabahu, wanatutupia maji mbele ya madhabahu, wanatutupia vitambaa mbele ya madhabahu, wanatushika vichwa mbele ya madhabahu, wanatung'ang'aniza tuanguke, tudondoke mbele ya madhabahu. Hii, hebu tuweke wazi, hii ni yale yaliyoandikwa kwenye Biblia na manabii wa uongo wako ndani ya hao wa kweli ama vipi?
Naam, swala hilo ni mijadala ambayo watu wengi wanaendelea kuifanya kwa sababu ya mfumuko wa wingi wa watumishi wa Mungu na manabii ambao wanajaribu kufanya namna hii kwamba nguvu za Mungu zinatembea. Naweza kusema kwamba kuna miujiza ya kutengeneza, na si wote ambao wanasema Bwana Bwana wote wametoka kwa Bwana. Hapana. Ila kuna watu ambao wanazalisha wanaojua wao kwa sababu ya mfumuko wa tabia ya watu. Sasa hivi kuna mifumuko ya tabia ya watu kuhitaji vitu rahisi. Yaani mtu hataki kuomba. Kwa hiyo mtu anataka alazimishwe aombewe, ila hataki kujua namna ya kuomba yeye. Wengi wetu tunataka tuombewe, na ndio maana leo huwezi kuenda kwa mchungaji anataka kuombea, kuwekea mikono mpaka uanguke. Kuanguka sio uponyaji, na wala kufumba macho sio sheria wala sio kanuni mbele za Mungu. Unaweza kuomba bila kufumba macho na bado Mungu akasikia. Yaani sio sheria, ila ni utaratibu tu ya kwamba sihitaji kusikika au kuona vitu ambavyo vinatembea. Kwa hiyo ninafumba macho ili niwe na makini na kile ambacho ninakifanya.
Yani, kwa kuogopa zile zinaitwa Wanaziita kwa lugha ya Kiingereza, si Mwingereza sana, wanasema discourage, yani vile vitu ambavyo vitakufanyia discourage, vikakufanya ukaacha kumkeep busy kwa ajili ya maombi, ukaanza kuconcentrate.
Ya vitu kile ambacho ulikuwa umeface, aha, mtapita pale na nini, yes.
Kuna mtu kapita pale na kichupi, kavaa sketi fupi, kwa hiyo ile kufumba macho inakuepusha na vitu fulani.
Kwa hiyo ile ndio aha, basi, lakini sio sheria,
Alright. Sio kwamba ni utaratibu kwamba kufumba macho ndo kukutana ndo kuingia kwenye adhabu ya kumuomba Mungu na kukusikia.
sio utaratibu. Hapana. Kwani wapi Yesu alifumba macho?
Okay.
Hata alipokuwa akiomba aliinua macho juu.
Nakumbuka kwenye utoto wangu niliwahi kupigwa mimi kwa sababu ya kutokufumba macho kipindi cha kuomba. Hii ilikuwa ina aliyenipiga na mdai, si ndio? Alinikosea kipindi hicho.
Alikukosea.
Alright.
Kwa kweli hauwezi kupigwa kwa sababu hujafumba macho.
Basi mimi nimemsamehe kwa sababu alitenda ambalo hajui.
Jambo jema.
Yeah, nimemsamehe popote pale alipo.
Karibu.
Okay, mchungaji, mimi naomba nikupe dakika 5 utupe neno ambalo kwa niaba ya watazamaji wa Manye Media ambalo litatufundisha hasa sisi vijana ambao tunakwenda na muda na wakati, kwamba tunaamini sio kufanya kazi, sio nini, ni kwenda tu kanisani kukinga vichwa na kuombewa na kwa matajiri. Tupe funzo kutokana na hicho kichwa cha habari ambacho mimi nimekutengenezea hapa, kwamba vijana waache ama waambie vijana kupitia Biblia au kupitia neno, waache kwenda kupoteza muda kwenye makanisa kwa ajili ya kwenda kuchukua utajiri wa kuombewa, utajiri wa kupakwa mafuta ya mgando, utajiri wa kupakwa maji ya bla bla bla. Wengine wanapaka mpaka maji ya maiti, wanawapaka watu kwa ajili ya kuwapa utajiri, na ni wachungaji. Siwezi kuwataja majina yao na ninawafahamu, lakini kuna siku tutawaweka huru ili wasiwavuruge watu, kwa sababu watu ni watu ambao wana matatizo, na wakiambiwa kwa mchungaji fulani kuna upako, basi wanaamini upako ni utajiri, wanaenda wanapigwa vitu vya ajabu, mwisho wa siku ndo wanamalizwa na umaskini, na umaskini unawakabili moja kwa moja, ila wao wanaendelea kutusua. Karibu kwa hilo neno fupi, dakika 5.
Asante. Neno lako ni pana kidogo na ni zito kwa sababu linanifunga nitembee kwenye kile ambacho wewe umetamani kiwe, lakini sio kama kile ambacho Roho wa Mungu anataka kiwe. Kwa sababu hiyo, wacha niingie huko ulikosema, lakini ninachoamini au ninachoweza kusema zaidi, kama kuna watu au kuna vijana ambao wanakwenda kanisani kwa lengo la kupata utajiri, hii dhana nafikiri haiko sawa. Ijapokuwa kwenda kanisani ni mahali ambapo kwanza lazima mtu atambue ya kwamba kwenda kanisani nimejua kuna Mungu ambaye napaswa kumpa ibada. Kwa hiyo kwenda kanisani ni kwa sababu naenda kumpa Mungu ibada. Jambo la kwanza ama dhumuni la kwanza liwe hilo. Ila ukienda kanisani kwa dhumuni la kwenda kupata utajiri, umepoteza maana ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ni lazima watu wajue hilo jambo kwanza. Alafu jambo la pili, kwamba mtu kwenda kutafuta utajiri kanisani. Kanisani hatuendi kutafuta utajiri. Kanisani tunaenda kumtafuta Mungu. Tumpate Mungu, tumuone Mungu akituonekania, akitusaidia kwenye yale tunayoyatenda. Ni kweli Mungu ni tajiri. Mungu anamiliki vitu vyote na Mungu anao utajiri wa kutosha. Lakini Mungu ana kanuni za kumfikishia huyo mtu huyo utajiri. Ndio maana maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Hakupi utajiri, ila anakupa nguvu za kupata utajiri. We ni kijana, umepewa nguvu, umepewa akili. Mungu anataka akili zako zifanye kazi ili awezeshe hizo akili kufikia mahali fedha ilipo. Kwa sababu Mungu hana fedha ya Tanzania, Marekani, leo atushushie sisi na Marekani naye ashushie dola. Hapana. Mungu alichonacho ni nguvu iliyoko ndani yetu inayoenda kuzalisha kufikia utajiri. Kama huwezi kuwa na malengo na kuwa na mawazo, huwezi kufikia utajiri hata kama ungeomba miaka 30. Kwa hiyo vijana, tusiende kanisani kwa lengo la kutafuta utajiri. Twende kanisani kwa lengo la kumtafuta Mungu na kutambua ya kwamba yeye ni Mungu na zaidi yake hapana Mungu. Tukifanya hayo, kila mmoja atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa mfanyabiashara, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Biashara pia nayo ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu. Kwa hiyo sema mimi ni mfanya biashara siwezi kuwa mtumishi wa Mungu, hapana. Kanuni ya kutumika na kumtumikia Mungu haijachagua, haijasema nabii wala haijasema mtume, haijasema mchungaji, hapana. Watu wote ni watumishi wa Mungu. Tukisoma Agano la Kale tutaona kulikuwa na makundi yanaitwa makuhani, kuna watu wanaitwa Walawi, kuna watu wanaitwa manabii. Lakini kundi la Ibrahimu unamweka kwenye kundi gani? Haya, Yakobo unamweka kwenye kundi gani? Alikuwa kuhani? Hakuwa kuhani, hakuwa mchungaji. Je, hakuwa mtumishi wa Mungu? Alikuwa mtumishi wa Mungu. Na Ibrahimu alikuwa na kondoo, alikuwa na fedha, alikuwa na mali. It means kwamba yeye alikuwa ni mfanyabiashara, lakini bado alibaki kuwa mtumishi wa Mungu. Kama asingekuwa anafanya biashara, angetoa wapi fungu la 10 la kumpa Melkizedeki? Kwa hiyo ni lazima watu tuende kanisani kwa dhana ya kumtafuta Mungu ili Mungu atuonekanie.
Tupate break fupi and then tutarudi kwa ajili ya kuendelea na somo na kipindi chetu cha leo kilivyokuwa kitamu. Mchungaji, tukapate kidogo break ya chai na kitafuno and then tutarudi. Asante. Yes, baada ya break fupi, kumbuka unaitazama Manye Media, langu jina naitwa Kevin Diploma na mgeni wa kipindi bado yupo, atakwenda kutuelekeza ni kwamba ibada za kanisani zinapatikana siku gani na siku gani na siku gani na muda gani na muda gani na muda gani.
Ibada zetu zinapatikana siku ya Jumanne kuanzia saa 9 mpaka saa 12 na nusu, lakini pia siku ya Ijumaa siku ya saa 9 mpaka saa 12 na nusu, na siku ya Jumapili kuanzia saa 11 alfajiri tunakuwa kwenye maombi mpaka ile saa 1, na kuanzia saa 3 kamili ibada inaanza mpaka saa 7, mpaka saa 7, masaa 4
Ndio. Mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7. Masaa 4. Mnampigia Mungu vigeregere.
kabisa.
Asante. Kwa kufika tu Mwanzo Mpya kituoni, kanisa hilo hapo.
Yaani kanisa liko hapo
Na siku ulizosema ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Jumanne, Ijumaa na Jumapili.
Ijumaa 4, Ijumaa na Jumapili ndio siku za ibada.
Yes, siku za ibada.
Okay. Nafikiri tumerudi sasa kwa ajili ya kumalizia katika kipande ambako ulikuwa unamalizia. Hivyo tusiwachoshe watazamaji wetu na tusiichoshe Injili ili kila siku iendelee kuwa tamu kwa wasikilizaji wetu. Karibu.
Mimi nafikiri kwamba nilichokijaribu kukiweka ni msingi ambao mimi nimezoea kuweka kwa watu, kwamba nimejifunza neno la Mungu na kumfundisha mtu neno la Mungu, ndani yake kuna uzima na kuna mtu anapona kupitia neno la Mungu, kwa sababu watu wameishi kwenye madonda ya mioyo, kuna watu wameishi kwenye uchungu. Kazi ya neno ni kutibu mioyo na kuleta uzima ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo mtu atakaponitembelea ama kunifikiria, ni lazima moyo kwanza nitakaoponya, sio maombi, moyo kwanza.
Amen.
Moyo usipopona, hata kama ningeomba namna gani, hawezi kupokea.
Okay. Na swali kidogo la kichokozi. Kwa nini watumishi wengi ama watu wengi wanaosimamia neno la Mungu sauti zao zinakuwa tofauti na sisi watu wa kawaida, inakuwa vipi?
Ni kwa sababu ya matumizi ya muda mrefu.
Okay.
Unatumia kwa muda mrefu, kwa hiyo ni lazima sauti yenyewe inabadilika, kwa sababu muda mwingi unaomba, muda mwingi unahubiri, kwa hiyo muda mwingi unaongea, lazima sauti itabadilika.
Okay. Okay. Kwa hiyo nikitaka nipate sauti kama ya kwako, muda mwingi niseme, niombe, nihubiri.
Uombe, uhubiri, ombea watu, sauti itabadilika.
Okay. Sawa. Alright. Kwa nini ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu?
Neno hili ni pana sana na ni kubwa, kwa sababu Yesu anaposema ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu, watu wengi tunatafsiri hili neno tofauti sana.
Yes.
Neno hili ambacho Mungu alikuwa anatamani ama Yesu alichotamani kuambia hawa watu, hakumaanisha kwamba yaliyo ya Kaisari kwa maana ya fedha, kwamba Mungu hahitaji fedha. Hapana, Mungu anahitaji fedha pia, lakini alichokuwa anamaanisha, utaona aliuliza kwamba sura iliyoko kwenye fedha ni ya nani, na fedha iliyoko kwenye sura iliyoko kwenye fedha ni ya Kaisari.
Ya Kaisari.
Kwa hiyo mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, ambayo yanafanana na ya Kaisari, lakini mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Mungu alichokuwa na tafsiri ni kwamba alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake alimuumba mwanadamu. Ina maana mwanadamu ndiye lengo lake hasa. Lengo la Mungu sio kutaka fedha, kwa sababu mali zote ni za mali za Mungu. Kwa hiyo yeye alikuwa anahitaji moyo wa mwanadamu.
Basi mchungaji, unaweza ukatufungia kwa maombi kama tulivyoanza na maombi. Nafikiri watu bado watakuwa wanakuhitaji, lakini kutokana na muda wetu umetupa mkono, unaweza ukatufungia kwa maombi ili tuweze kuandaa kipindi kingine baada ya mwisho wa hiki. Karibu.
Asante, wacha muda huu tuweze kuomba, lakini wataweza kunipata kwa mawasiliano, kwa maombi zaidi, kwa ushauri zaidi.
Yes.
Unaweza ukanipata kwa namba hizi 0783 05 20 96. Kwa njia ya WhatsApp utanipata kwa namba hii. Wacha muda huu tuombe kwa haya machache ambayo tumeweza kuyanena mahali hapa.
Asante.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeweka neno kinywani mwetu ili kuweza kusema na wasikilizaji wetu ambao umewaweka ili waweze kusikia neno hili la uzima. Baba, ninabariki kila mmoja aliyelisikia neno hili, likaponye maisha yake na moyo wake. Jina lako libarikiwe Mungu wetu na Baba yetu. Bwana, ukatupe tena nafasi nyingine ya kuweza kusikika kwa awamu nyingine ili kuendelea kuiponya mioyo ya watu iliyovunjwa, iliyojeruhiwa, ili ipate kuponywa katika jina la Yesu nimeomba, na wewe uliye mgonjwa upokee uzima. Amen.
Amen. Na mchungaji, ulifumba macho?
Nimezoea kufumba macho, lakini haina maana kwamba.
Umezoea. Na mimi pia nilikuwa nakuchungulia nikaona umefumba, mimi nikaona nifumbe. Asante, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana. Yes.
Nashukuru sana.
Asante. Bana, hii ni Manye Media, naitwa Kevin Diploma. Basi kilichokuwa na mwanzo huwa hakikosi mwisho, na huu ndio mwisho wetu. Tusubiri kwa kipindi kijacho, tutakuletea burudani ambazo zitakufanya wewe uenjoy, na tutakuwa na wachungaji kadha wa kadha, na wachungaji wote ambao wamekwenda kutuona tunawakaribisha sana. Ofisi zetu ziko hapa Tabata Roma. Ukiwa unatokea Segerea shuka Tabata Roma, ukiwa unatokea Kariakoo shuka Tabata Roma, ukiwa unatokea Mwenge shuka Tabata Roma, ukiwa unatokea Kawe shuka Tabata Roma. Ndiko ofisi za Manye Media zinakopatikana. Sina mengi, niseme tu kwamba namshukuru sana director wangu anaitwa Tini, ndio amefanya sauti yetu isikike na iwe poa. Chao.